Amge yomune, Happy New Year. Kericho mko? Si mumeona tumekuja na rais wetu kwa mambo ya maendeleo. Mimi kwanza nataka niseme asanti vile mlimchagua huyu rais wetu akakuwa ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, na mkimsaidia rais, mimi nikaponea hapo katikati. Si mnajua nilikuwa kwa kona mbaya, mkanisaidia pia. Na mimi siku mlipiga kura mkipigia huyu rais wetu, mliona jina yangu hapo? Mliona picha? Kazi mlinipatia na mimi naielewa na ninaisukuma, ni kumsaidia na kumchunga na kumkinga huyu rais wetu ndio afaulu kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na kazi yangu ni rahisi sana. Yeye akitembea, mimi niko mbele yake. Nikiona pahali imechimbwa shimo anaweza anguka, mimi naweka mchanga, anapita, anaendelea na kazi ya Kenya. Kazi yangu ni rahisi, akienda ng'ambo ananiwachia Kenya, ninaichunga. Siku anarudi airport na mkabidhi Kenya yake, anaendelea. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Na mimi nataka niseme watu wa Kericho, huyu rais wetu amejaribu. Aliingia katika urais Kenya ikiwa na matatizo mengi, alikuta madeni chungu nzima. Hata mnakumbuka nilisema pale Kasarani, nikasema tumekuta hakuna kitu, hata kwa store panya amepotea, hakuna kitu ya kukula. Huyu rais ameng'ang'ana, tulikuta unga ukiwa shilingi 240 imeteremuka mpaka 130. Ameng'ang'ana mambo ya bolea, tulikuta ikiwa shilingi 7,000, sasa ni 2,500. Rais amejaribu, hajajaribu? Amejaribu, hajajaribu? Na sisi kazi yetu ni kumsaidia. Amenipa kazi hii ya kung'ang'ana na ile pombe na ua watu. Tuendelee tusiendelee? Watu wamekanyangwa kidogo, wamekanyangwa kidogo. Sisi tunasema, rais amesema akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, watoto wetu hawatauziwa sumu akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi amenipatia hiyo kazi, ameniambia Riggy G, mkiwa na Profesa Kindiki muhakikishe tumelinda watoto wetu wasiuziwe sumu na wale walaghai ambaye wanataka kutajirika haraka. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Lakini pia mimi nataka mnitetee kwa rais kidogo. Mtanitetea? Kuna pahali ananiumiza, nimwambie, lakini nikimwambia mtanitetea? Si mimi ni mtu wenu? Si nilisaidia hii mtoto wenu? Si mnajua vile nilikuwa nimesukumwa nikakaa imara? Si ninaendelea kushikilia yeye mbele? Mtanisaidia kwake? Sasa yeye akijaribu kutengeneza Kenya pia ametuumiza kidogo. Hao mawaziri na nini, yeye anaamuka saa 9. Yeye amesema ati mimi Riggy G niamuke saa 10. Na mnajua mimi ni mzee kidogo, na mnajua pia mimi ni bwana ya pasta, sitakiwe niamuke mapema sana. Sasa nataka mkikubali mnitetee kwa rais, nisiamuke saa 10, niamuke saa 11. Yeah? Ati nini? Ati hapana? Niamuke saa ngapi? Ati saa ngapi? Sasa mumetoa saa 10, mmenirudisha saa 9. Nyinyi watu ya Kericho hapana watu wazuri. Sasa mimi nataka nishukuru sana watu ya Kericho, tuendelee kumwombea rais wetu na kumuunga mkono. Chama yetu ni gani? Na pia mimi nataka nitoe shukurani watu ya Kericho kwa huyu Senator Aaron Cheruiyot, kiongozi walio wengi. Yeye pale ile kazi yote amepewa na rais pale bunge ametusaidia. Kwa hivyo tunataka tuseme asante sana. Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Harambee! Harambee! Tunataka tuunde chama yetu ya UDA ikuwe na nguvu, kwa sababu ni chama iko na ideology ya bottom up economic transformation. Hapo ndio mko watu wa Kericho. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya.